Nikawa nimebaki kimya, sina cha kuongea, huku moyoni najiambia, mama yangu kwa nini ameniulia binti yangu? Nikajiuliza kwa nini, nikajikuta tu natokwa na machozi. Baba yangu akaniambia, Chiko, hiyo ndiyo dunia niliyokuwa nakwambia, na nilikwambia pia uchawi ni ulimwengu wa siri. Baba yangu akasema, jamani, sawa, hilo tumeshalijua na tumeshalithibitisha. Kwa sasa tujikite kwanza kwenye swala la kufanya mipango ya mazishi. Tukishazika sasa hili jambo ndio itabidi tulikalie chini, tulijadili kiundani na tujue ni nini tutafanya. Mjomba wake mke wangu akasema, Baba Chiko, uko sahihi. Kwa sasa hebu tufanyeni mipango tuzike. Tukishazika ndio tutahangaika na haya mengine. Yule mtaalamu akasema hata hayo mazishi yenyewe kuna vitu lazima tuwe navyo makini sana. Watu wote kwa shauku tukauliza vitu gani? Yule mtaalamu akasema, unajua mtu anapofanya uchawi wake akaua mtu, siku zote wachawi huua kwa haya mambo mawili tu, kafara au sherehe. Kwenye kafara mara nyingi anauliwa mtu yoyote, na maanisha rika lolote lile, lakini kwenye sherehe ndio huwa wanapenda kuua vitoto kama hivi. Huwa wanaua watoto chini ya miaka 10 kwenye sherehe zao za kichawi, na watoto hawa hutumika kama nyama ya kuliwa. Yaani wanawala nyama watoto hawa kwenye sherehe zao. Sasa ili huyu mtoto wasiweze kwenda kumla nyama kwenye hiyo sherehe, kuna dawa ndogo sana inatakiwa tuifanye. Tukauliza tena kwa shauku, dawa gani? Yule mtaalamu akasema inabidi marehemu aoshwe na kuvishwa nguo na bibi yake mzaa mama. Kuna maelekezo nitampa bibi yake mzaa mama, atakapoyafanya wachawi hawatokuwa na uwezo wa kwenda kuila nyama ya huyu mtoto, hawatoweza. Mama mkwe wangu huku akilia akasema hiyo haina shida, nitafanya tu, nitafanya ili kuhakikisha mjukuu wangu haliwi nyama. Mama mbaya sana yule. Sasa kimalaika kama hiki unakiua ili mkakile nyama kweli? Mjomba wa mke wangu akasema sasa kwa kuwa hilo limeshapata dawa na bibi wa marehemu ameshasema haina shida, atafanya hivyo, basi mimi nadhani sasa twendeni kwenye mipango ya taratibu za mazishi. Baba wa marehemu umeshafika, taratibu zilizokuwa zimepangwa hapa ndio zile tulizokueleza mwanzo, kuwa mazishi yamepangwa yawe kesho jioni, makaburi ya Kilimani. Sasa kama una mawazo mengine tofauti na haya, tunakusikiliza, sababu wewe ndio baba wa marehemu, una haki ya kupanga mazishi ya binti yako. Mimi nikawaambia kwa kuwa kule nyumbani kwangu tumeshaelezwa kuna madawa mengi ya kichawi, basi mimi nadhani ratiba zote zitaendelea kama mlivyopanga. Tutazika kesho muda huo huo na msiba wote utakuwa hapa. Basi sote kwa pamoja tukakubaliana na ratiba ile iliyokuwa imepangwa mwanzo, na kile kikao kikavunjwa.
Watu wote tukatoka na kurudi nje kwenye turubai walipo ndugu jamaa na marafiki. Tulipotoka nje, watu wakawa wanakuja kunipa pole. Basi tukakaakaa pale, muda ukaenda, tukaletewa chakula tukala. Mimi muda wote kichwa changu hakikuwa sawa. Nikawa najaribu kufikiria jinsi mama yangu alivyo, jinsi anavyoipenda dini, jinsi anavyomwamini Yesu. Kumbe ni mchawi. Nikawa najiuliza ni kwa nini amemuua binti yangu. Lakini swali gumu kabisa ambalo nilikuwa nikijiuliza bila kupata jibu lilikuwa ni nimfanye nini mama yangu baada ya kuthibitishiwa kuwa yeye ni mchawi na yeye ndiye aliyemuua binti yangu, lakini pia yeye ndiye yule paka mweusi. Kichwa changu kikazidi kuwa kizito. Basi nikawa nimekaa tu pale kwenye viti na marafiki zangu wa ofisini. Ghafla nikamuona baba yangu anapiga hatua kunisogelea, kusogelea pale nilipo. Alipofika akaniambia, Chiko, hebu njoo kidogo tuzungumze. Nikainuka nikapiga hatua kumfuata baba ili tukazungumze. Tukajivuta pembeni tukaenda kuegemea gari yangu kwa ajili ya kufanya mazungumzo. Baba yangu akaniambia, tangu tulipotoka ndani ya kile chumba tulichofanyia kikao mpaka sasa akili yangu haijakaa sawa. Nikamwambia mimi ndio najiona kama naota, najiona kama nipoje sijui. Yaani siamini kama dunia hii ndio ile ile niliyokuwa naishi kabla ya kupata taarifa na kuthibitishiwa kuwa mama ni mchawi na ndiye aliyeniulia binti yangu. Baba akaniambia, yani nimeishi na mama yako kwenye ndoa miaka 35 na sijawahi kuhisi hata siku moja kama mama yako atakuwa ni mchawi, na jinsi alivyojishikisha vizuri na mambo ya kanisa, yani ulokole alionao mama yako huwezi hata kuhisi kama ana mambo mengine. Kweli dunia ina siri. Mimi nikawa nipo kimya, baba naye akakaa kimya kwa sekunde kadhaa, kisha baada ya muda akasema, ona sasa alivyotufedhehesha, yani kwa jinsi mkeo na mama yake walivyokuwa wanalia na kusema wazi wazi mbele za watu kuwa Ubwite ameuliwa na bibi yake. Kwa kweli hii ni fedhea kubwa sana, tena ni fedhea zaidi kwangu mimi, naonekana mume wa mchawi. Da! Mimi nikamwambia baba, hivi ni kwa nini mama ameniulia binti yangu? Kwa nini? Unajua natafakari mpaka sasa sipati kabisa majibu. Baba yangu akaniambia, mtaalamu si ameeleza wazi kabisa pale kuwa mama yako amefanya hivyo ili wakamle nyama na wachawi wenzie kwenye sherehe zao za kichawi. Nikamwambia baba, yani dunia hii, unajua kuna watu unaweza kuwaona wameasi makwao, hawataki kurudi, miaka nenda miaka rudi, unaweza ukawashangaa, kumbe mambo yenyewe ndiyo kama haya. Sasa baba, unadhani mimi nitaweza kweli kumwangalia mama yangu usoni? Baba akaniambia, utafanyaje sasa? Na ndiyo kashakuwa mama yako. Nikamuuliza baba, kuwa mama yangu ndiyo aniulie binti? Hivi unajua watajipanga kufanya nini watakapomaliza hiyo sherehe yao ambayo iliwafanya watake nyama ya binti yangu? Au itakapofika kipindi cha kafara, wewe unadhani ni nani atakayetolewa kafara? Baba yangu akakaa kimya kwa sekunde kadhaa, kisha akaniambia hivi, halafu unajua inawezekana ndiyo maana mama yako ndugu zake wote wamekufa, amebaki yeye peke yake. Katika tumbo la watu 8 wamekufa 7 wote, amebaki yeye tu. Unajua kuna vitu sasa hivi ndio vinaniingia akilini. Mimi moyoni nikajiambia, ina maana mama atakuwa ameua ndugu zake wote. Nikajiambia kama amemaliza ndugu zake wote, sasa hapo tutakaofuata ni mimi na baba yangu. Baba akaniambia ndiyo maana miaka yote hiyo mama yako ukitaka kugombana naye, wewe leta mambo ya waganga. Ukileta mambo ya waganga hapo mmegombana. Nikamwambia mimi mwenyewe kwa kweli nilikuwa ninashangaa sana msisitizo aliyokuwa anautoa kila lilipokuja swala la kwenda kwa waganga. Yaani kiukweli nilishangaa sana. Baba, naumia sana kujua kama mama yangu ni mchawi na ameniulia binti yangu Ubwite. Naumia sana baba, naumia. Baba yangu akaniambia usijali, wewe tuzike kwanza, tutakapokamilisha mazishi tutajua nini cha kufanya. Mimi nikamwambia baba, kiukweli mimi sina cha kufanya kwa kuwa yule ni mama yangu, sitoweza kumfanya chochote, lakini hatoniona tena kukanyaga pale nyumbani, sitoweza. Baba yangu akasema, lakini subiri kwanza tumalize mazishi, tutakaa tuongee vizuri, tuone tunafanya nini. Tunaweza tukatafuta mtu wa kutoa uchawi, kwa sababu miaka 35 nimeishi na mama yako, kusema nimkimbie sasa hivi sababu ya uchawi, kiukweli sitoweza. Umri huu nani atanilea? Lakini pia wewe yule ni mama yako, huwezi ukalifuta hilo, atabaki tu kuwa mama yako. Mimi nadhani cha kufanya hapa ni kuhakikisha ni jinsi gani tunafanya ili tumtoe uchawi, kwa sababu shida ni uchawi wake, sio swala la yeye kuwa mke wangu au kuwa mama yako. Hivi havifutiki, hivi vitaendelea kubaki tu. Nikamwambia baba, sasa tunamtoaje uchawi? Baba akaniambia wapo watu maalum wa kufanya hizo shughuli, ndio maana nimekuambia tuzike kwanza, tukimaliza ndio tutapanga namna ya kulifanya hili jambo. Nikamwambia baba sawa, haina shida. Basi makubaliano yetu mimi na baba yangu yakawa hayo, tuzike, kisha tukishazika tutatafuta mtu wa kwenda kumtoa mama uchawi. Basi tukaendelea na ratiba za pale msibani, huku nikiwa na huzuni kubwa sana ya kumpoteza binti yangu, mtoto wangu wa pekee. Lakini huzuni kubwa zaidi baada ya kujua kuwa mama yangu mzazi ndiye aliyesababisha kifo cha mtoto wangu. Mama akawa ananipigia sana simu kutaka kujua kinachoendelea, lakini kiukweli sikuweza kupokea simu yake Sikuweza. Roho ilikuwa inaniuma sana kila nikiiona simu yake. Nilikuwa sijui nitaongea naye nini hata nitakapoipokea. Mama yangu alipiga sana simu, lakini sikupokea. Basi tukakaa siku ya pili ambayo ndio ilikuwa siku ya mazishi ikafika. Mama akawa anaendelea kunipigia sana simu, lakini sikupokea. Nikamjulisha baba yangu kuhusu mama kunipigia simu. Baba yangu akaniambia hata mimi amekuwa akinipigia sana simu tangu jana, lakini sikuweza kupokea, sikuweza kabisa. Napokea naongea naye nini? Nahofia hasira zinaweza kunipanda, nikamropokea kuwa yeye ni mchawi na amemuua mtoto wako. Nimeona ni bora nisimpokelee simu mpaka tumalize kwanza hili la mazishi. Nikamwambia baba, basi hebu achana naye kwanza, ngoja tuzike, halafu tukimaliza mazishi ndio tutajua tunaanzia wapi kulifuatilia hili swala. Baba yangu akasema sawa. Basi mwili wa binti yangu Ubwite ukawa umeenda kufuatwa hospitali ili uletwe nyumbani kwa ajili ya taratibu za ibada ya mazishi na baadaye kwenda kuzika katika makaburi ya Kilimani. Baada ya muda mwili ukaingia pale nyumbani. Vilio vikaibuka upya. Mimi nikawa natokwa na machozi, nikawa naumia sana nikifikiria mama yangu mzazi ndiye aliyesababisha kifo kile. Basi mwili ukaingizwa ukaenda kuwekwa mbele kwenye sehemu maalum iliyoandaliwa kuweka mwili. Watu wote wakasogea kwenye maturubai. Watu walio ndani wakatolewa nje. Mimi, baba yangu, mke wangu, mama wa mke wangu pamoja na mjomba wa mke wangu tukawa tumekaa mbele kwenye sehemu ya wanafamilia kukaa, tayari kabisa kwa kuanza ibada ya mazishi. Ghafla tukasikia sauti ya kilio cha mwanamke mtu mzima akilia. Kuangalia alikuwa ni mama yangu akiwa ameshikwa na wale jirani zetu, wale wamama wawili tuliomwacha nao. Nikashtuka sana, watu wakawa wanamshangaa. Ghafla mke wangu baada ya kumuona akaanza kulia kwa sauti, huku akisema, umefurahi kuniulia mwanangu, umefurahi. Mimi na baba yangu tukabaki tumepigwa na butwaa. Baba yangu akasimama akasema, jamani, naomba tuendelee na taratibu za kukamilisha mazishi ya huyu mtoto. Mambo mengine yote yatakuja baada ya mazishi. Mama wa mke wangu akasema, haiwezekani, haiwezekani kabisa muuaji kushiriki mazishi ya uliyemuua. Aondoke, atoke hapa. Kwanza hapa ni nyumbani kwangu, sitaki wachawi nyumbani kwangu, sitaki. Mama mkwe wangu akawa anaongea kwa sauti kali sana, huku mke wangu akiwa analia kwa uchungu. Mama yangu akawa amepigwa na butwaa, anawaangalia watu wanavyomshangaa na jinsi anavyotolewa maneno ya kashfa na jinsi anavyoelezwa ukweli na mke wangu na mama yake.
Mama yangu huku akiwa ameshikwa na wale wamama wawili, ghafla nikaona anaishiwa nguvu. Wale wamama wakawa wanajitahidi kumzuia, lakini wakashindwa. Mama yangu akaanguka chini. Watu wakamsogelea wakambeba na kumpeleka kwenye gari walilokuja nalo. Watu wengine wakawa wanasema mpelekeni hospitali, huku wengine wakisema mwacheni hapa hapa, aitwe yule mtaalamu, atakuwa ameangushwa na mambo ya uchawi. Nikajiuliza, mama ameangushwa na mshtuko wa kule kusemwa au ameangushwa na dawa sababu ya uchawi wake? Pale msibani pakawa kama pamevurugika. Mimi nikawa sijui cha kufanya. Nikawa nimekaa kwenye kiti nalia tu. Ghafla mchungaji aliyekuwa ameandaliwa kwa ajili ya ibada ya mazishi akachukua kipaza sauti akasema, jamani, naona hapa shetani anataka kuvamia eneo hili, na shauri tufanye maombi. Wakati yule mchungaji anasema vile, yule mtaalamu akasema, huyu leo ndio atajua kama sio kila nyama ya watoto inaliwa. Kisha akawa anapiga hatua kuelekea kule kwenye lile gari ambalo mama yangu ameingizwa, ambalo lilikuwa limezungukwa na watu wakishangaa kinachoendelea. Basi mimi nikajiambia, mama yangu leo atadhalilika. Ghafla nikamuona yule mtaalamu anatoka kule kwenye gari akaenda nyuma ya nyumba. Baada ya muda akarudi akiwa amebeba mkoba wenye vifaa vyake vya kazi. Akataka kupiga hatua kusogelea kule alipo mama yangu, kule ndani ya gari. Akapiga hatua akasogelea kabisa. Nikawa nasikia sauti za wale wamama wawili wakiwa wanamzuia, wakisema huyu mwenyewe alishatueleza kuwa hataki mambo ya waganga, hataki hata awe katika hali isiyo, hata akiwa katika hali asiyojitambua kabisa, hataki mambo ya waganga. Amesema kwake siku zote Mungu anatosha. Na hata kuamua kuja huku kuzika ni baada ya kuona kila akiwapigia simu mtoto wake na mumewe hawapokei, ndio akalazimisha tufanye safari ili aje kujua wamepatwa na nini. Mchungaji baada ya kusikia maneno yale akasogelea pale lilipopaki gari ambalo ndani yupo mama yangu. Mimi nikawa nimekaa tu kwenye kile kiti. Mke wangu na mama yake wakawa wamesimama pembeni ya jeneza la binti yangu wanalia. Basi nikawa najiambia, e Mungu, nitoe salama katika mtihani huu. Nikarudia maneno yale mara tatu. Nilipomaliza kusema maneno yale mara ya tatu, ghafla nikasikia sauti ya mtu akizungumza kwa kutumia kipaza sauti. Akasema, jamani, naomba tusikilizane. Nikageuka kuangalia ni nani anayezungumza. Nikamuona mzee mtu mzima ambaye simjui. Yule mzee akasema, tusikilizane kwa makini. Jamani, haya mambo haya ya kushikana uchawi yameshasababisha sana uhasama kwenye familia. Sasa mimi ni jirani tu, Na nilikuja hapa kushiriki msiba wa mjukuu wa jirani yangu nikiwa kama jirani. Lakini kama kuna swala la mchawi ambaye ndio amesababisha kifo cha binti huyu mdogo wa miaka 6 tu, basi ni vyema akawajibishwa kwa hilo. Watu wakawa wanashangilia huku wanasema awajibishwe, awajibishwe. Yule mzee akaendelea kusema, najua hainihusu na wala mimi sio mwanafamilia, lakini kwa kuwa naona mgogoro utakuwa mkubwa kiasi cha kutaka kutuharibia taratibu za mazishi, basi ni bora tusaidiane. Mimi natokea mkoa wa Nyanda za Chini. Kule kwetu tuna kitu kinaitwa tinde ukwavi, yani kiua uchawi, na mzee yoyote wa ukoo lazima awe nacho hicho kitu, na hicho kitu ni hichi hapa. Yule mzee akainua mkono wake wa kushoto juu, akaonyesha bangili ya shaba aliyokuwa ameivaa mkononi. Akasema, mimi ni mzee wa ukoo, kwa hiyo ninayo hii tinde ukwavi, na hii nitaivua, nitaiweka juu ya hili jeneza lenye mwili wa marehemu. Kama kuna mtu yoyote atakuwa amehusika kumuua kichawi huyu mtoto aliyelala kwenye hili jeneza, basi atadhurika, na atadhurika hapa hapa. Tutamuona atakapokuwa akidhurika. Watu wakaanza kushangilia. Nikajiambia mama yangu anakwenda kudhurika. Nikawa najiuliza, sijui anakwenda kudhurika dhurikaje, maana pale alipo yale maogo ni kudhurika tosha. Yule mzee akasema, sasa kwa kuwa hili jambo mimi halinihusu, nitaomba familia iliyokutwa na msiba huu ndio inipe ruhusa ya kufanya ninachotaka kukifanya. Watu wakawa wanasema fanya, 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 tumkomeshe, akomeshwe, akomeshwe. Mke wangu huku akilia akasema, baba yangu fanya tu adhurike, mama mbaya sana huyu. Ghafla tukasikia watu wakisema, kazinduka, amezinduka, amezinduka, we fanya tu, ameshazinduka. Baba yangu akapiga hatua kutoka kule kwenye gari alipokuwa mama yangu, akaja nilipokuwa nimekaa, ambapo palikuwa na umbali wa kiasi cha hatua 5 tu. Baba akaniambia, mama yako amezinduka, unaonaje huyo mzee tumruhusu afanye anachotaka kufanya au tumzuie? Nikamwambia kwa jinsi watu walivyojaa na wanavyolishadadia hili jambo, hatuwezi kumzuia asifanye. Watu wakawa wanaongea, wanashinikiza familia imruhusu aendelee na anachotaka kufanya. Mimi nikasimama kutoka kwenye kiti nilichokuwa nimekaa, nikamwambia yule mzee, mzee, subiri kidogo, sasa hivi nitakuruhusu. Nikapiga hatua mpaka kwenye gari ambalo mama yangu alikuwa yupo ndani. Nikamsogelea mama yangu kwa karibu, nikamuuliza, mama, unahusika na kifo cha binti yangu? Mama yangu huku akilia Akawa ananiambia sihusiki, kama ni kuua ningekuua wewe mwanangu. Nikamwambia mama, na kuuliza kwa mara ya mwisho, kuna kitu kinatakiwa kufanywa, utaadhirika na utadhurika. Mama yangu akasema sihusiki, waache wafanye wanachofanya. Basi nikapiga hatua, nikarudi pale alipokuwa amesimama yule mzee. Nikamwambia yule mzee, mzee wangu, unaweza kuendelea. Watu wakashangilia sana baada ya mimi kutoa ruhusa ya yule mzee kuendelea kufanya alichokuwa anataka kufanya. Yule mzee akavua ile bangili aliyokuwa amevaa. Alipovua akawa anapiga hatua kulisogelea jeneza la Ubwite ili aiweke ile bangili juu ya lile jeneza. Akafika kwenye jeneza, kwa mkono wake wa kulia akawa ameshika ile bangili, ananyoosha mkono kuiweka kwenye jeneza. Kabla hajaiweka, mama mkwe wangu akakimbilia akaenda kumshika ule mkono kuuzuia, huku akilia akasema, usiiweke, mimi ndiyo nimemuua Ubwite kichawi, mimi ndiyo mchawi. Nikashtuka sana, watu wote wakashtuka. Mke wangu akawa amepigwa na butwaa. Msiba wote ukawa umetawaliwa na mshangao. Mama mkwe wangu huku analia akawa anapiga magoti kumuomba binti yake msamaha. Akawa anamwambia, mwanangu, mimi ndiyo mchawi, nisamehe, sikuwa na jinsi, ilikuwa imefika zamu yangu kutoa, na ilikuwa ni kutoe wewe au Ubwite. Nikawa sina jinsi, nikalazimika kumtoa Ubwite. Nilihofia baba Ubwite anaweza akahangaika kutaka kujua chanzo cha kifo cha mtoto wake. Ndiyo maana nikafanya uchawi wa kupandikiza. Nikapandikiza paka mweusi kwa mama Chiko ili kufanya mama Chiko aonekane ndiye mchawi, halafu mimi nibaki salama. Nisameheni jamani, naombeni sana mnisamehe wanangu. Mimi moyoni nikajiambia mama yangu ni mwanamke mwenye busara na hekima sana. Mke wangu akawa analia huku anamwambia mama yake, mama, kwa nini umeniulia mwanangu? Mama, kwa nini umeniulia mwanangu? Kwa nini mama? Yule mzee akasema, jamani, mchawi ameshajulikana. Sasa tuendeleeni na ratiba ili tukazike kabla kiza hakijaingia. Tukisharudi kuzika ndio mengine yataendelea. Basi mama mkwe wangu akatolewa, akaingizwa ndani ya nyumba yake kwa ajili ya usalama wake, kwa sababu watu walishaanza kupiga kelele wakidai apigwe. Alipoingizwa ndani na kufungiwa, ratiba za mazishi zikaendelea. Ikafanyika ibada, tukatoa salamu za mwisho Tukaenda kuzika. Mama mkwe wangu hakuja makaburini, alilazimika kubaki ndani alipofungiwa kwa sababu ya usalama wake. Basi tulipomaliza mazishi, watu wote tukalazimika kurudi pale pale nyumba ya msiba ili kwenda kujua kama familia ni hatua gani zitachukuliwa kwa mama wa mke wangu, lakini mimi na baba yangu ni nini tutakachokifanya ili kumuomba radhi mama yangu. Basi tuliporudi mpaka pale nyumba ya msiba, tukawa tupo nje tumesimama kwenye maturubai tukijaribu kukusanyana wanafamilia ili tukae kikao cha familia kwa ajili ya kulijadili jambo lile. Wakati tunaendelea kukusanyana, ghafla tukasikia kelele, mtu akipiga yowe kutokea ndani ya ile nyumba ya mama mkwe wangu. Ikabidi tupige hatua kukimbilia kule ndani. Kuingia ndani, hatukuamini kukuta mama mkwe wangu kajinyonga. Ndugu na jamaa wa mama mkwe wangu wakaanza kulia. Ukawa ni msiba mwingine, msiba mpya. Basi kukawa hakuna jinsi. Kikao cha kujadili swala lile kikafa, na badala yake kikawa ni kikao cha kujadili taratibu za mazishi. Kutokana na aina ya kifo cha mama mkwe wangu, siku iliyofuata tulilazimika kuzika. Baada ya mazishi, tukakaa kikao cha familia kwa ajili ya lengo la kumuomba radhi mama yangu, Mama Chiko. Basi mimi, mke wangu na baba yangu sote kwa pamoja tukamuomba mama yangu atusamehe sana. Tukamuomba mama radhi atusamehe kwa kumdhania mchawi. Mke wangu akalia sana, akapiga magoti, akamsogelea mama yangu kwa karibu alipokuwa amekaa, akamuomba amsamehe, lakini akamuomba pia amsamehe na mama yake kwa alichokifanya. Mama yangu akatusamehe sote na akamuhakikishia mke wangu kuwa amemsamehe mpaka mama yake mzazi. Basi tangu pale familia yetu ikashikamana na Mungu na ikaapa kuachana na mambo ya waganga, uchawi na ushirikina. Na huo ndio mwisho wa simulizi hii ya Ubwite. Nikushukuru sana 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 wewe ambaye umeifuatilia simulizi hii ya Ubwite kuanzia mwanzo tulipoanza mpaka hapa ambapo tunafikia tamati. Niendelee kukukumbusha tu ya kuwa mwisho wa simulizi hii ndio mwanzo wa simulizi nyingine nzuri sana. Nikuombe uendelee kuifuatilia channel yetu ya YouTube MwambaFix, lakini pia uendelee kushare simulizi zetu kwa watu wengi zaidi ili waweze kuijua channel yetu. Mimi nikushukuru sana. Mimi naitwa Mwamba wa MwambaFix. Asante sana, pamoja sana. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.